Sikujua kama kuna mfanyakazi mpya anakuja.
Kwa sababu sio mfanyakazi mpya.
Eh?
Naitwa Happy. Ni secretary.
Yaani watu hapa sijui wakoje. Yaani mtu anaenda chooni, anaenda na pupu, haflashi, anaenda na kujua, hamwagi maji. Hivi anategemea anawasafishia mikojo yao na wewe vinyesi vyao. Mimi washanichosha ujue.
Habari yako?
Safi. Vipi?
Safi.
Unamfahamu huyo?
Ndio. Umerudi?
Ndio. Jana Madam Maya alinipigia simu, akaniambia leo nije ofisini.
Sawa, ni uchulo.
Uchulo? Na anachonifanyia mimi sio uchulo. Yaani nimetoka kabisa na karatasi kabisa. Nimeandika nikabandika ukutani. Lakini bado watu wanaona mimi ni mjinga na hawanielewi. Sasa subiri. Nimeanzisha mbinu nyingine ya kufanya.
Mbinu gani?
Wewe utaona tu. Subiri.
Chochote utakachokifanya kuwa makini, usije ukanitia aibu. Sawa?
Mimi sijui lolote lile, hajaniambia chochote. Yuko wapi kwanza huyo hivi?
Yuko ofisini kwa Madam Nice, yeye pamoja na Viola.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia.
Nahitaji sahihi yako madam.
Ni nini hiyo?
Hii ni project ya nyumba yule tajiri. Ndo nataka nianze kuifanyia kazi.
Sawa, nitaipitia kwanza ndio nisaini.
Sawa. Lakini mwenyewe anaitaka haraka sana.
Mapema ya muda gani?
Nafikiri almost ndani ya wiki.
Tayari tuna mambo mengi Neli. Sawa, nitaipitia uje uchukue baadaye.
Sawa.
Neli.
Naam.
Jana tukumaliza mazungumzo yetu.
Unajua tatizo nini Maya? Hujui tatizo lako ni nini, ndio maana uko hivyo. Sina cha kuongea na wewe Maya. Yaani mimi kuongea na wewe ni kama vile kutwanga maji kwenye kinu. Yaani kama vile sio muelewa, ila unatafuta vitu vyako vya kuelewa. Na kwa kuwa mimi na wewe tayari tumeshaachana Maya. Yaani kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. Uko busy na kazi na mimi niko busy na mambo yangu. Sitaki tena kuzungumzia haya mambo. Ha? Dada, ukiachwa achika. Vipi mbona king'ang'a sana wewe? Una shida gani kwani? Ah.
Siachiki sasa. Siachiki, siachiki, siachiki Neli. Sasa ananiachaje mimi sasa? Ananiacha vipi? Yaani ananiacha vipi yani?
Hapana. Hauwezi kuniacha mimi. Uniachi Neli. Hauniachi.
Habari yako Alvin?
Nzuri tu. Za siku nyingi Miss Ebi.
Salama. Karibu tukuhudumie.
Ninachotaka kunihudumia kipo nje. Unaweza kuja na mimi kunihudumia tafadhali?
Sawa, hakuna shida. Dakika 5 Viola.
Mbona siwaelewi? Wanazungumzia nini?
Eti mazungumzo hayajaisha. Hivi mwanamke ananionaje mimi huyu? Yeye anaona mimi ananichukulia kama vile bongozozo, si ndio? Yaani ananichukulia poa ni kabisa, yani kwamba anaweza kuniendesha au kunifanya chochote anachojisikia yeye. I can't. Siwezi. Subiri, mimi nitamuonyesha.
Ehe. Una cha kujieleza bibi?
Sasa mimi nijielezee nini jamani?
Unajua ipo sitaki kujifanya. Sawa? Kujifanyisha kabisa hapa sasa hivi. Hebu niambie ukweli, nini kinachoendelea?
Mimi nilikuwa nataka nikufanyie surprise.
Sasa aliyekuambia mimi nahitaji sana surprise ni nani?
Ni mimi?
Unaleta utani, si ndio?
Alvin jamani. Kweli mimi nataka nikufanyie surprise kama watu wengine hapa ofisini.
Kwa hiyo mimi ni kama hao watu wengine hapa ofisini, si ndio?
Jamani babangu, mbona kama unataka kukuza mambo?
Hebu naomba uniambie ukweli Ebi. Wewe ulikuwa unajua kwamba unakuja kazini tangu lini? Hizi taarifa ulikuwa nazo tangu lini?
Ni jana mchana. Muda ule nilipotoka kupigia we simu, Madam Maya akawa amenipigia. Kwa hiyo akaniambia leo nirudi kazini.
Hey. Hey. Jamani. Kwa hiyo jana usiku wakati tunazungumza pale, ukawa unanichora tu, unanichora tu, si ndio?
Poteza na hili tena basi.
Mambo yashakuwa ya zamani. Utaendelea kunang'ana nayo mpaka lini?
Mpaka pale nafsi yangu itapulizika. Kumbuka na hasara ulitupatia.
Sio kama unalipewa wewe mwenyewe hizo hasara.
Oh, utakuwa hujui kama nusu ya kazi zangu zote zimefutika.
Kama una haraka sana, tumia mafaili ili uwahi kumaliza.
Hivi unaijua bonasi wewe? Unaijua bonasi? Lakini kwa sababu yako naweza nisimalize kwa wakati. Nenda kuikosea bonasi. Unajielewa kweli wewe Viola? Ah, naona umepata kazi yako, umerudi tena kwenye jeuri yako, si ndio?
Siwezi kuacha unipelekeshe kwa kosa langu moja.
Sidhani kama ni moja. Yaani kwa tabia zako utafanya tena kosa lingine. Suni tu Viola, yaani suni hivi. Hilo faili lipeleke kwa Madam Nice. Unadhani kufanya kazi kwa kompyuta mbili zitakusaidia kupeleka kazi mbele?
Sio kompyuta yangu, ni ya Happy.
Happy?
Ndiyo.
Angekuwa ameanza kazi jana, ningekuwa nimeshajua. Yuko wapi?
Ndiyo ameanza kazi leo.
Yuko wapi Happy?
Ametoka nje na kwa mwendo wako uombea. Ipo siku utaanguka uvunje kiuno. Namsubiri Happy aje anisaidie.
Epi, naomba usinilaumu hata kidogo kwa sababu mimi sikutaka wala sikukutuma wewe unifiche hizi habari, sawa? Ni wewe mwenyewe na kisabengo chako unajifanya surprise umekuwa mzungu wewe. Eh?
Jamani Alvin, kwani nikuchore? Kama nilivyokuambia, nilitaka tu kukufanyia surprise. Hebu imagine, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukaa na hizi habari nzuri moyoni mwangu bila kukwambia wewe.
Epi. Kwa hiyo ukawa unanichola tu na enjoy mwenyewe. Mimi ninavyojisemesha semelesha najichekesha chekesha pale wewe unanichola tu, kumbe taarifa zako unazo, au sio?
Yaani wewe, kwani tu usifurahie kwa umeniona kazini, nimesharudi kazini na ukanipa hongera zangu?
Sasa nakupaje hiyo hongera na sijui umefanya nini? Eti
Aya, sasa nakwambia Alvin, mwenzio nimerudishwa kazini. Madam Maya akanipigia simu, kaniambia nirudi kazini.
we, acha basi.
Ndio.
Kweli? Hongera sana baby. Yaani huwezi amini nina furaha sana kwa ajili yako. Unarudi tena ofisini? Ah, nimeenjoy sana.
Asante.
Ulitakiwa kuniambia mapema ili niseme hivyo. Lakini wewe ukaamua kunifanyia surprise. Alafu sasa hivi unataka nikupe hongera. Eh?
Jamani Alvin, kwani usiache tu yakaisha?
Kweli nimefurahi sana wewe kurudi kazini. Kwa maana kwamba nilikuwa sihitaji kabisa uende ukafanye kazi mbali na mimi.
Hata mimi pia, kwa sababu unajua nimezoea sana utani wako hapa ofisini, ningepata shida sana.
Unafanya nini hapa?
Nipo ofisini.
Utajua mwenyewe. Nimeambiwa kuwa umerudi kazini. Ni kweli?
Sasa mpaka unamuona amevaa sare hizi kwamba yuko wapi? Yuko danguloni au yuko sokoni?
Siongei na wewe.
Epi, nipo ofisini.
Mbona mnaongea kama mko karibu sasa hivi? Oh, hamjaonana kwa muda mrefu. Itakuwa amekuja kusalimia. Okay, niambie. Imekuja mpaka umerudisha ofisini?
Madam Maya alinipigia simu akaniambia nirudi kazini.
Oh, itakuwa tatizo la kufutika kwa data limewafanya kukumbuke. Maana ya ofisi ilikuwa fujo na vurugu tupo. Yaani pale mapokezi palikuwa paeleweki kabisa.
Ana jamani, kweli ofisi vurugike kisa mimi sipo?
Nakwambia ukweli, hapa mfumo wote ulikuwa umevurugika. Na sasa tuna kibarua cha kurudisha data mtandaoni. Na hizi shukrani zote zimwendee Viola, mrembo wa ofisi.
Lakini pia na mimi namshukuru, amevuruga mambo, nami nimerudishwa kazini.
Kweli vita vya panzi furaha kwa kunguru. Yaani sisi tunateseka, wewe unafurahia.
Nifanyaje shoga yangu? Mtaani kugumu. Lakini pia usijali, mimi nitasaidia kurudisha data.
Kwa sababu naona tukimwachia Viola tunaweza tukasubiri mwaka mzima, alafu ukaja ukaguzi hapa tukakosa wakazi wote.
Afadhali.
Napenda sana kupiga story na wewe, lakini inanibidi nirudi, maana nina mambo mengi.
Twende, mimi mwenyewe nilitoka kukuona wewe baada ya kusikia umerudi. Yaani hapa nilipo nina mikazi kibao, ila muda wa chakula usitoke bila kuniita, maana nina mambo mengi ya kukwambia. Nina ubuyu umejaa kama wote.
Najua kuna mambo mengi sana yametokea na unahitaji mtu wa kukushusha kifua. Mimi niko hapa shoga yangu nakusikiliza. Haya, niambie.
Wewe Happy pekee ndo unanielewa. Yaani hao wengine wote bure kabisa.
Haya tena.
Aha. Ulienda wapi wewe?
Ah. Sasa nimetoka kwa huyo mtu ambaye amekuja kunifanyia eti surprise. Ananifanyia fanyia surprise, surprise gani mimi?
Nani Happy?
Ndio. Yaani unajua mwanangu, jana mimi nimetoka hapa kazini nimeenda nyumbani. Najiongelesha vitu vya huko kazini, namsimulia, namwambia mwenzangu kakaa kimya tu, hajaniambia chochote. Umeona? Mpaka leo asubuhi mimi natoka nakuja kazini najiandaa pale naondoka, nakuja huku, yeye hajaniambia chochote, eti anapanga kuja kunifanyia surprise.
Alvin, hebu acha kulalamika lalamika ndugu yangu. Eh? Wewe unatakiwa kushukuru Mungu ndugu yangu kwa sababu amekupatia mwanamke ambaye japo at least anaweza kukufanyia hata surprise. Eh? Maana sisi wengine sasa tuko na watu lakini sasa hawana muda, hawatupi hata chembe ya muda wao. Muda wote wako busy na kazi, kazi, kazi na wao. Yaani muda wote ni minuno kama vigagula yani. Utafikiri sio wanawake. Choka mimi.
Uko sawa Neli?
Mimi nipo sawa, nipo sawa. Kwa nini unaniuliza?
Kwa sababu Neli, tangu uingie hapa na kuona uko moto tu. Au ndo unamaanisha kile ulivyoniambia kwamba unataka uwe moto sasa hivi?
Hamna, mimi niko poa kabisa ndugu yangu. Niko poa.
Unajua wewe unazungumza tu kwamba uko sawa. Lakini hiyo mudi yako mbaya, angalia sije katusomba na sisi, sawa?
Mimi niko shwari, mimi niko shwari kabisa, ni sina shida yoyote, sina. Niko poa.
Sawa. But mimi nimesema, nishasema, nimekwambia. Sio wewe mwenyewe unaweza kujifanya fanya hapa mudi mbaya, sijui nini. Moto sasa hivi, baridi mara joto. Umekuwa kama kipima joto, shauri lako. Haina shida. Sawa. Sawa. Sawa.
Ana alikuwa anakutafuta.
Nimeshaonana naye.
Alikuja kunipatia hili
Sasa mbona unanipa mimi?
ili ulifanyie kazi,
Kwa nini mimi niifanyie kazi wakati wewe ndio uliopewa?
kwa sababu mimi nina kazi nyingi kama unavyoona.
Hizo kazi tunafanya wote. Au tuseme na kusaidia. Kwa sababu nimeambiwa ufanye kama adhabu. Lakini sikuzuia kufanya kazi zako zingine zitakazokuja hapa mezani. Utazifanya wewe mwenyewe.
Lakini Ana ametuletea wote.
Aliyelipokea ndo atakayeifanyia kazi. Lifanyie kazi na ulipeleke. Kama kuna msaada unahitaji, niambie, nitakusaidia. Niko hapa kwa ajili yako.
Kupeleka faili tu amechukua mwaka mzima.
Atakuwa amepita na kwingine. Si unamjua tena mwanaekaeka.
Hivi hajui kama tunamsubiri?
Guys, nawasikia mjue
Tulikuwa hata hatukusemi.
kumuongelea mtu akiwa hayupo huko ni kumsema.
Hivi unadhani kila mtu ni kama wewe?
Eric kipenzi, usitaki kuniambia bado umenikasirikia. Nilitoka kupeleka faili kweli, lakini nikaambiwa Epi karudi, nikaenda kumsalimia. Kwani ni vibaya?
Epi ndo nani?
Mwenyekiti chake pale mapokezi.
Kiti? Ile meza ambayo imewekwa pale?
Ndiyo. Yaani naona mabosi wamejibu maombi, wameona kabisa yule Viola hawezi kazi na wameamua kumrudisha Epi mwenyewe.
Itakuwa ile meza tulikuwa tunajiuliza asubuhi ni ya nani, itakuwa ni ya kwake.
Ndiyo.
Unatakiwa kukumbuka kuwa ulikuwa unatakiwa kuendelea na kazi.
Nimepeleka faili mapokezi, lakini najua mzunguko wake.
Nataka nimalizane na hii kazi. Nimechoka kurudia rudia.
Pole sana. Yaani mpaka mteja approve, tutarudia mpaka tukome. Mimi mwenyewe nataka iishe ili mshiko mwingie, nipate kabonus kangu.
Yaani wewe hiyo bonus jamani. Ah.
Mshiko ni mshiko tu bibi jamani.
Ukiachwa achika. Eh? Yaani ukiachwa achika. Okay.
Madam,
Oh, Happy. Karibu tena.
asante sana.
Ndo naingia au?
Nipo tangu asubuhi, sema nilikuwa na kazi nyingi kidogo.
Kaa.
Hapana madam, sitaki kabisa kukusumbua. Najua utakuwa na kazi nyingi. Nimekuja tu kukushukuru kwa kunirudisha tena kazini. Asante sana.
Kusema ukweli kabisa, sio mimi niliyokuambia urudi kazini. Ni Nice. Lakini kutoka ndani ya moyo wangu naamini kwamba imethibitisha kwamba wewe ni mfanyakazi bora na tunakuhitaji sana hapa ofisini. Na ndio maana nikakubaliana na Nice urudi kazini.
Kwa vyovyote vile madam, lakini bado nakushukuru sana.
Hakuna tatizo Happy. Umesharudi sasa. Tuchape kazi.
Sawa madam, nakutakia kazi njema.
Asante.